Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Hali si hali, haswa katika sekta ya siasa tunapokaribia uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Sasa hali ya wasiwasi na taharuki imetanda baada ya maandamano makubwa kutangazwa siku ya leo, na ujumbe huo umeweza kutumwa kwa Rais William Ruto akiwa Ikulu akiendelea na majukumu yake kama amri jeshi mkuu humu nchini kikatiba. Katika kanda hii nitakueleza nani ametuma ujumbe huo wa maandamano ya kumng'oa, kisha baadaye kwa nini wataanzisha maandamano na sababu ni zipi zinachangia maandamano haya kutangazwa hadharani. Naomba tumsikize. Siku ya leo kulikuwa na ziara, tuseme ni kampeni ya kisiasa katika eneo la Kangema, kaunti ya Murang'a. Ziara hii ama kampeni hii ilikuwa inaongozwa na Rigathi Gachagua, kiongozi wa chama cha DCP aliyekuwa naibu rais humu nchini. Sasa msaidizi wake ambaye ni deputy party leader katika chama cha DCP, Cleophas Malala, ametangaza ama ametuma ujumbe mkali kwa Rais William Ruto Ikulu. Naomba tusikize ujumbe huo kwa sababu unaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tumsikize.
Tunaambia William Ruto, tunangoja leo saa 6 usiku, kama utapandisha mafuta ipite shilingi 10, tutafanya maandamano kubwa sana mpaka utoke hiyo State House, bei ya mafuta irudi chini.
Sauti hiyo ni ya Cleophas Malala. Ametangaza kwamba ikiwa serikali ya Rais William Ruto itajaribu leo saa 6 usiku kuongeza bei ya mafuta, wataanzisha maandamano humu nchini kumung'oa mamlakani, vile amedai yeye mwenyewe. I want to put Cleophas Malala's remarks into perspective so that we can really understand why he's attacking the current president William Ruto. Point number 1, kwa nini Malala anamvamia Ruto? Number 1, 2027 general elections factor. Sasa hivi kila mmoja anaendelea kutafuta umaarufu wa kuchaguliwa kupitia uchaguzi ujao wa 2027. Ruto anaendelea kuanzisha ama kuzindua miradi ya maendeleo katika sehemu mbalimbali humu nchini, na sasa hivi yuko katika eneo la Gusii. Kuzindua miradi ya maendeleo ni njia moja ya kufanya kampeni ili kuchaguliwa katika uchaguzi ujao wa 2027. Sasa na mrengo huu wa upinzani wa kina Rigathi Gachagua, Malala anatangaza kwamba wataanzisha maandamano kama njia moja ya kujiuza kisiasa kwa kusema ya kwamba ikiwa bei ya mafuta itaongezwa, watetezi wakubwa sio wengine ila tu ni mrengo wa upinzani, ndio maana anatangaza wataanzisha maandamano ya kumng'oa. Lakini ikumbuke ya kwamba juzi, ilikuwa jana, Rais William Ruto akiwa katika kaunti ya Nyamira aliweza naye kujibu mrengo wa upinzani, akawaambia msijaribu, hamna yeyote ambaye atang'olewa mamlakani. Tusikize.
Nyamira hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyamira mnasemaje? Wapi tutam tutam ya Nyamira tutam? Wale jamaa hawana mpango, hawana maono, hawana sera, yao ni uchuki, ukabila, shares na mambo ya upuzi. And I must say from Nyamira, I want to tell those characters, you cannot threaten the Republic of Kenya. Wawache madharau ati wanasema ya kwamba they can threaten the Republic of Kenya, ati mtaondoa nani kwa ofisi, ati Kenya itakwama. Hakuna Kenya itakwama, nyinyi ndio mtakwama. Si wale jamaa wamekwama tayari, ati wananitisha mimi, wananijua mimi hawa jamaa. Nyinyi mkimima watu wa hapa Nyamira, iko mtu saizi yangu hapo?
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Hii ni baada Ya Rigathi Gachagua kutangaza hadharani siku ya Jumapili kwamba ikiwa mmoja wa viongozi katika mrengo wa upinzani atajeruhiwa ama kupigwa risasi, hali ya wasiwasi itatanda na kumng'oa rais mamlakani kabla ya 2027. Lakini Ruto aliweza kuwajibu hakuna chochote kitafanyika humu nchini na hamna yeyote ambaye ataondolewa mamlakani. Kwa hivyo, kwa sababu ya siasa za mwaka 2027, ndiyo maana viongozi hawa wanaonekana kurushiana vijembe vya maneno hadharani na kuendelea kufanya kampeni hapa na pale. Point number 2, kwa nini Malala anamvamia Rais William Ruto? Political revenge. Unajua, anataka kulipiza kisasi kisiasa kwa sababu kuna wakati baada ya uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 Malala aliweza kukabidhiwa nafasi kubwa haswa katika chama cha UDA. Alipewa nafasi ya kuwa katibu mkuu wa chama cha UDA. Baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa wakati ule mswada ulipofikishwa katika bunge la kitaifa na seneti hapa na pale, wakasema Malala ni kiongozi katika chama cha UDA ambaye anafichua siri haswa kwa kile ambacho kimepangwa na serikali ya Kenya Kwanza dhidi yake. Wakagundua Malala ni mwandani sana wa Rigathi Gachagua, wakamng'oa vile Rigathi Gachagua naye aliweza kung'olewa. Kwa hivyo baada ya yeye kung'olewa kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia kama katibu mkuu wa chama cha UDA, naye anataka kulipiza kisasi kuhakikisha ya kwamba na Ruto ameondolewa mamlakani 2027. Ndio maana anatumia matamshi ya aina hiyo kutangaza hali ya hatari ya maandamano, kwa sababu inaaminika ya kwa maandamano yako na ujumbe maalum. Vile ujumbe huo uliweza kuwasilishwa Ikulu mwaka 2024 wakati vijana wa Gen Z walianzisha maandamano kupinga mswada wa pesa, jambo ambalo liliweza kumlazimisha Rais William Ruto kujitenga, kutia sahihi na kupitisha mswada ule kuanza kufanya kazi humu nchini. Na tuliweza kushuhudia maandamano hayo yaliweza kuchangia hata baraza la mawaziri kuvunjwa wakati ule, Ruto akaleta watu wengine, wengine wakapotea wakatumwa nyumbani. Kwa hivyo wanaelewa maandamano yako na nguvu za kisiasa, ndio maana wanatangaza kwamba liwe liwalo liwana liwe. Leo tarehe 14 ikifika saa 6 usiku, ikiwa serikali ya Rais William Ruto itaongeza bei ya mafuta, kitanukishwa. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.